Sasa ngoja nikuandikie vitu ambavyo unatakiwa ukanunue. Usije ukachanganya mafaili ukamkwaza dada yako.
Dada, naenda peke yangu?
Sasa kumbe unataka kwenda na nani? Na ukienda huko sio ukachelewe, unatakiwa wewe kurudi ili vitu viandaliwe. Si unajua?
Sawa. Nani?
Babako.
Baba.
Halo baba. Sio? Wewe ni nani na mbona umepiga kwenye simu ya baba? Baba yetu mdogo. Aya, sawa. Nawasikiliza. Nini? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo unasema baba amefariki. Na wewe ni mdogo wake. Sawa, tunashukuru kwa taarifa. Mungu ampe kauli thabiti. Yaani sisi tuje kuzika? Yaani kwa yote aliyotutendea sisi tuje kuzika? Hapana, inatosha kumwombea tu Mungu amsaidie huko aliko, ampunguzie adhabu za kabri, basi inatosha. Wewe mdogo wake, sijui ni ba mdogo, sijui ni nani, naomba usinichanganye. Tumesema inatosha. Kwanza sisi tulishavunja undugu na huyo mzee. Hatuna undugu naye, sio baba yetu tena.
Dada, kuna nini?
Sawa, nakuja. Baba amefariki.
Baba amefariki? Kwani alikuwa anaumwa?
Sijui, lakini wanadai kwamba jirani ameona siku mbili baba hatoki ndani. Akaamua kwenda kuvunja mlango kuangalia, akamkuta amefariki. Na walivyochukua simu ya baba kutafuta namba, ndo akapata namba za huyu ambaye amenipigia hapa kwenye simu ya baba. Na wanadai kwamba yeye ni mdogo wake na baba.
Kwa hiyo
ananitaka niende, kuna kitu anataka kwenda kuniambia. I mean twende tukamzike baba na kuna kitu pia, kuna ujumbe anataka kutuambia.
Twende. Mimi siendi. Utaenda wewe?
Janet, sawa, najua baba amefanya vitu vingi sana sana sana. Naelewa hata na mimi sikuwa na lengo la kwenda, lakini tukamsikilize. Kukataa wito sio kitu kizuri. Hatujui ni nini anatuitia.
Basi utaenda wewe utamsikiliza na mimi ndio huyu niambie. Dada, kwani umesahau yule mzee katufanyia nini? Umesahau amefanya nini mimi mdogo wako?
Nakumbuka. Nakumbuka vizuri sana. Lakini tukawasikilize tu, tutarudi. Haimaanishi tutaenda makaburini. Tunaenda tunamsikiliza huyu anachotuitia, then tunarudi. Mdogo wangu, sawa?
Mimi dada siendi. Wewe nenda tu. Siendi. Hata hivyo kapata ilichokuwa nakitaka, katesa mno watu wenzake.
Lakini yule ni baba yetu.
Mimi dada siendi. Wewe nenda tu.
Endelea kubaki hapo.
Haya. Muombe dua.
Pejo. Pejo. Pejo shogangu we. Pejo yuko wapi?
Da Pejo ametoka.
Katoka kaenda?
Kaenda nyumbani, baba amefariki.
Baba? Baba yupi wewe unaizungumzia?
Ah, dada, kwani sisi tuna baba wangapi?
Huyo huyo cha pombe au kuna baba mwingine?
Eh, wewe.
Kafana nini?
Mimi nitajuaje?
Na mbona wewe hujaondoka?
Mimi? Sasa niende wapi? Tumekaa hapa, kapigiwa simu kaambia baba amefariki. Naye kaenda kumzika baba yake.
Unaongea kirahisi. Jane, yule ni baba yako ujue. Jane, Hebu subiri.
Mimi sio baba yangu na sina baba kama yule.
Sikia mdogo wangu. Najua babako kakuumiza sana sana na haielezeki. Lakini ni safari ya mwisho ya baba yako. Utamuona tena.
Mimi yule sio baba yangu na sitokuja kupata baba kama yule.
Jana ulipaswa uambatane na dada yako mkamuage baba yenu. Yule ni baba yako. Mpaka lini utakuwa hivi Jane?
Na wewe kama unataka,
Jane, upaswi kuwa na hasira kiasi hicho wala na chuki. Nakosea. Yule ni baba yenu.
yule sio baba yangu na sina baba mrefu kama yule. Kama unataka nenda kamsaidie yule, si rafiki yako. Nenda. Nitakuwaje na baba mlevi kasababisha hadi mama yetu afe. Kanibaka, kanivunjia usichana wangu yeye tu, hapo niende eti.
Basi, basi mdogo wangu. Basi.
Niache. Nenda huko kwa
Usijisikie vibaya. Sikia, sikia Jane. Usijisikie vibaya. Yule ni baba yako. Na ni baba yenu. Hata kama amekufanya ubaya kiasi gani.
dada. Hivi ungekuwa wewe baba na dada yako baba yako ungekubali? Na bado tunaniambia nenda kamzike. Basi amekufa, amepata alichokuwa anakitaka. Nenda kamsaidie, si rafiki yako yule.
Jane, we Jane.
Nenda.
Jane. Yaani huyu mtoto hakupaswa awe hivi. Najua babake amemuumiza sana.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu, karibu.
Asante.
Habari za huko?
Shikamoo.
Bana ujambo. Karibu sana.
Asante.
Pole na safari.
Poleni na msiba pia.
Nimekuita kuna mazungumzo kidogo. Kesho nafikiri na nitarudi kijijini. Kwa nikaona nikuite tuzungumze kidogo. Kuna karatasi nimeikuta huko ndani ambayo wewe umeandikwa kama mrithi wa mali alizozia baba yako. Sawa? Lakini pia kuna jambo lingine ambalo inawezekana ufahamu. Pengine umesikia sikia, lakini inawezekana ufahamu. Ni vizuri nikwambie nijue kama unafahamu au ufahamu kuhusu Janet. Janet ni kwamba sio mtoto wa marehemu.
Unasemaje?
Yeah.
Au Janet sio mtoto wa marehemu?
Sawa? Yule ni baba yako mzazi. Hakuna mwingine kwenye hii dunia ingawa ashakufa. Sawa eh?
How?
Okay, inawezekana ufahamu kwa sababu ulikuwa mdogo. Kipindi ulipokuwa mdogo, baba yako na mama yako walitengana. Sawa? Baada ya kutengana, kila mtu akawa na mahusiano yake mengine. Baba yako akawa na mahusiano mengine na mama yako akawa na mahusiano mengine. Sawa? Lakini baadaye baba yako na mama yako akarudiana. Lakini kipindi wana mahusiano, kipindi wametengana, mama yako alimpata Janet. Kwa hilo ulifahamu. Baada ya kuanzisha mahusiano na mtu mwingine, ndo akapatikana Janet. Sawa? Baadaye mama yako akarudia na baba yako wakiwa na Janet. Kwa Janet sio mtoto wa marehemu.
Janet ni ndugu yangu.
No, sio ndugu yako, nisikilize mimi. Kwa sababu kama marehemu baba yako alishasema si damu yake.
Lakini sikazaliwa na mamangu.
Ya, kazana na mama yako.
Still ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako. Unajua tunaposema sio ndugu yako, sio damu yako, kuna vitu havitomhusisha Janet. Ni ndugu yako ndio, kwa sababu umetoka tumbo moja, lakini kuna vitu havitomhusisha Janet kama sehemu ya baba yako.
Sawa? Ndio maana kusema ni ndugu yako lakini sio damu ya baba yako. Huyo ni babako mzazi. Sawa? Unanielewa? Na kwa mara ya mwisho babako wakati amefariki alikutwa na kitu hiki hapa. Hiki ndio kitu ambacho babako alikutwa nacho kwa mara ya mwisho baada ya kufariki.
Janeti.
Jane, Jane, we Jane, wewe mbona kuita zaidi ya mara mbili?
Acha tu Mbeuza. Siku ya leo nimemkumbuka sana mama yangu.
Jane, acha kuwaza, utajitafutia matatizo. Hivyo ndio inavyotakiwa. Jikaze
Mbeuza, siku ya leo nimemkumbuka sana mama yangu. Natamani hata angekuwepo.
Jeni, jikaze. Kazi ya Mungu haina makosa. Mshukuru Mungu tu. Ukilia sana unamkufuru Mungu. Vipi? Dapejo leo sijamuona tangu asubuhi.
Dapejo siku hizi hata simuelewi. Ananiangalia kwa jicho kali sana. Na ndio maana nimemkumbuka sana mama yangu. Natamani hata angekuwepo. Lakini Damrasa aliniambia anaenda saluni. Lakini yeye dada Pejo hajaniambia chochote.